Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi na kumtukuza na kumpa sifa yeye anayestahiki, anastahili naye si mwingine ila ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru au katika uweza usioweza kukaribiwa wala kusogelewa na mwanadamu, wala hakuna mwanadamu ana sifa ya kumwona Mungu, kwani yeye anaheshima hata milele na milele. Amin. Sala na salamu na mamkuzi zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu, mtume aliyetumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Natumai baada ya mwalimu wangu Sheikh Ustadh Mawembe kutoa mada ambayo kwamba imevutia sana nayo ni kuhusu kitabu cha mwisho ambacho kwamba ni Qur'ani, kwa dakika 10 15 hivi nitazungumzia kuhusu jambo ambalo kwamba limekuwa pengine ni kizungumkuti, ama pengine huenda pengine ikawa watu wanashangaa na kuona ajabu baada ya kuona Uislamu umezagaa na kuenea katika ulimwengu mzima. Kuna baadhi ya watu wanatutembelea manyumbani, hasa kule maeneo ya Rwanda na sehemu zingine, wakituambia tuamini Ukristo na tumwamini Yesu ya kwamba tutaokoka na moto wa Jahannam. Lakini je, wanatuambia Uislamu ni dini geni? Ni dini walioanzisha Mtume Muhammad miaka 570 baada ya kupaa Nabii Isa au kupaa Yesu. Lakini kwa kweli Uislamu Muhammad ameikuta katika ulimwengu, ila alichofanya ama Mwenyezi Mungu alichofanya kupitia ulimi wa Nabii Muhammad ni kutimiliza. Na ndiposa Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya 5 aya 3, utaanzia pale leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu. Kwa hivyo Uislamu baadhi katika leo tunaangalia katika baadhi ya mainternet na katika vyombo vya habari leo katika nchi za Kimarekani, nchi zilizostawi uzunguni, makanisa yanageuzwa kuwa misikiti. Yaani watu wanazidi kuwa Waislamu siku baada ya siku. Nakumbuka nikiwa mdogo nikimsikia yule mwanangumi mmoja alikuwa anaitwa Muhammad Ali. Wote walipokea Uislamu baada ya kuja Uislamu na wakasilimu na wakatetea Uislamu. Na pia vile vile kuna baadhi ya watu mashuhuri ambao kwamba leo wamesilimu na kukubali Uislamu. Kwa hivyo lakini je, Mtume Muhammad alipokuja amekuja kuanzisha Uislamu ama Mwenyezi Mungu anasemaje? Teremka. Peleka juu kabisa. Naam.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sura ya 5, yani sura ya meza, aya 3 inasema, leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, niogopeni mimi.
Ehe. Ndio. Ehe. Bali. Ehe.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Uislamu uwe ni dini yenu.
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema al-yaum, leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Yaani wewe ukiwa Muislamu, Uislamu raha kabisa. Kwani aliyependa wewe Muislamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anasema leo nimekamilisheni dini yenu. Kumaanisha kwamba dini hii ilikuwa haijakamilika, lakini baada ya kuja Mtume Muhammad dini hii ikawa imekamilika. Ndio Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kapenda sisi tu Waislamu, ndio kwa maana Mkalenjini kama mimi nikawa Muislamu, Mluya kama Mawembe akawa Muislamu, wewe Msomali ukawa Muislamu, wewe Muhindi ukawa Muislamu. Ni neema Mwenyezi Mungu amekupendelea uwe wewe kuwa ni Muislamu. Kwa hivyo je, mtu wa kwanza kuwa Muislamu katika ulimwengu huu alikuwa ni nani? Qur'ani 30 aya yake ya 30. Leo masomo katika kitabu cha Qur'ani kila siku mnasema mnasoma Biblia yetu, mnasoma Biblia yetu. Je, Qur'ani hii hatuisikii bwana? Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, anasemaje?
Sura ya 30 aya yake ya 30 anasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aya yake 30. Ehe.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini
Ndiyo. Sadakta. Ehe. Ndiyo. Dini ipi?
hii ya Kiislamu.
Ipi hiyo? Mwenyezi Mungu anasema elekezeni nyuso zenu katika dini iliyo sawa sawa.
Kumaanisha Mungu anafahamu na kujua kwamba dini zipo nyingi tu, lakini Mungu anawashauri wanadamu waweze kuelekeza uso wao katika dini moja iliyo sawa sawa, na dini hiyo iliyo sawa sawa ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia wanadamu, yani dini hii ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbile la Kiislamu. Islam limetokana na neno muslimun, ama katika lugha nyingine mnyenyekevu, au katika lugha nyingine amani, yani ina tafsiri aina mbalimbali. Kwa hivyo kwa Kiswahili ukimwona Muislamu unaweza kumuita mtu wa amani au mnyenyekevu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Dini hiyo ndio Mwenyezi Mungu aliumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu. Dini hii ya Kiislamu inafanyaje? Hebu teremka ustadhi.
Yani dini ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe, ndiyo. Ehe, wala ndiyo.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Dini hii ya Kiislamu inakubaliana na maumbile ya mwanadamu, yani inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Na ndio kwa maana Sheikh akatoa somo nzuri kuhusu somo la nini? Kuhusu somo la Qur'ani na mwili mzima. Yani ukiangalia Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani na amesema katika kitabu, amesema kwenye kitabu hicho cha Qur'ani ya kwamba dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaitambua na kujua, dini ambayo kwamba aliumba nao mwanadamu wa kwanza ni Uislamu, na Uislamu unakubaliana na maumbile ya mwanadamu, inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ashasema, hatutaki kujua, tutaendelea zaidi katika somo letu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu katika umbile la Kiislamu ama umbile la kinyenyekevu, Mwenyezi Mungu anazidi kusemaje? Qur'ani sura ya pili aya 213, Mungu anasemaje? Na tutaangalia pia dini nyingine, kwa maana neno Islam Mwenyezi Mungu kachagua mwenyewe ni kutokana katika sifa 99 ya Mwenyezi Mungu, Asmaul Husna. Katika sifa moja ya Mwenyezi Mungu Assalam, yani mpenda amani, yani Mwenyezi Mungu amejiita salam. Kwa hiyo tunapata kuona jina Islam limetokana na Mwenyezi Mungu katika jina la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa mfano kama dini hii Uislamu ingekuwa ni dini ya Muhammad, basi Waislamu wangeitwa Muhammadan. Kama vile dini ya Kibudha ilikuwa ni dini ya mtu aliyekuwa duniani aliitwa Buddha. Ndio unasikia kuna dini inaitwa Buddhism. Dini ya Buddha ya Buddhism imetokana na mtu aliyekuwa duniani anaitwa Buddha. Na pia vile vile kuna dini inaitwa Hindu, ambayo kwamba dini hii kuna mtu mashuhuri aliyekuwa ulimwenguni aliitwa Hindu. Baada ya Hindu kuondoka ulimwenguni, wafuasi wake wakajiita Hinduism, yaani sisi ni wafuasi wa Hindu. Kuna mtu aliyekuja duniani akapewa jina Jesus Christ, yaani Yesu Kristo. Wafuasi wetu walipokuja waliitwa wakajiita jina hile hile, wakajiita sisi ni Wakristo, yani wafuasi wa Kristo. Uislamu la asha wakala, haikuwa hivyo Uislamu. Uislamu jina lake limetokana na jina la Mwenyezi Mungu Assalam. Teremka.
Sura ya pili aya 213 inasema, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema zamani za kale watu wote walikuwa na dini moja tu ya haki, na dini hiyo ya haki ndiyo dini aliyokuja nayo baba yetu Adam, mzazi wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuwepo katika ulimwengu, aliyeumbwa na Mungu kwa mkono wake, aliyefinyangwa udongo ule kwa mkono wa Mungu mwenyewe, alikuwa katika dini hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini vizazi vilivyozidi katika uso wa dunia kukatokea mabadiliko kidogo, kukatokea mabadiliko kidogo. Baada ya wanadamu kuzidi katika uso wa dunia, maandiko yanasemaje? Teremka.
Kisha wakahitilafiana.
Basi kukawa na itilafu.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao,
Ehe, na nini? Tulia. Baada ya itilafu kujitokeza, kila mmoja akataka kushika njia yake baada ya baba yetu Adam kuondoka. Baada ya vizazi kuzidi katika uso wa dunia, kila mmoja akawa anasimulia, oh, baba yetu, babu yetu alikuwa anafanya hivi. Wakaanza kuleta itilafu. Basi Mwenyezi Mungu akutuacha katika itilafu hizi, akaleta manabii wanaotoa habari njema na waonyao. Kama wanadamu wangeshika njia ya Adam, kungekuwa hakuna haja ya kuja Yesu, kungekuwa hakuna haja ya kuja Muhammad, kungekuwa hakuna haja ya kuja Ibrahimu, kungekuwa hakuna haja ya kuja Musa. Imekuja kwa sababu wanadamu walipoitilafiana, Mungu akawaleta manabii wanaotoa habari njema na kuwaonya. Na pamoja na manabii akafanyaje? Teremka.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Ndiyo. Kwa kuwa wanadamu walikuwa na vipaji vigumu, hawangeliamini, basi Mwenyezi Mungu akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Ndio kwa maana leo tuna Taurati ya Musa, tuna Zaburi ya Daudi, tuna Injili ya Yesu.
Na tuna Qur'an na pia vile vile tuna sufi za Ibrahim na sufi za manabii mbalimbali. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba ilikuwa hakuna haja ya kuteremsha vitabu hivi kama wanadamu wangeshikamana na haki. Je, hiyo haki ni haki gani? 3:19 Qur'ani. Mungu anasemaje?
3:19 kitabu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya 19, bila shaka, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ala, kumbe bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anatushauri vipi? Au Mwenyezi Mungu anasemaje? Tupate habari hizo kwenye Qur'ani sura ya 42 aya 13. Mwenyezi Mungu anasemaje?
42:13
Kama dini hii ingelikuwa ni mali ya Muhammad, mimi pengine na wenzangu tungekuwa wa kwanza kuondoka katika dini hii. Lakini kwa kuwa dini hii ni dini ya Mwenyezi Mungu na Muhammad pia akalikuta dini hii, basi dini hii ikawa ni ya watu wote. Hebu teremka ustadhi.
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mwenyezi Mungu anasema ametupa sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu, sheria ya dini ile ile, sio dini zile zile. Ukisikia Mungu amesema sheria ya dini zile zile, ni dini zaidi ya moja, lakini Mungu anasema ametupa sheria ya dini ile ile, yani dini ile ile moja aliyemuhusia Nuhu. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe
Na dini hii ikawa ni ufunuo aliofunuliwa Mtume Muhammad. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahimu
Na Ibrahimu akubaki nyuma pia vile vile, naye Ibrahimu alikuwa dini hiyo hiyo ya Uislamu. Endelea.
na Musa
Na pia vile vile Musa au Moses pia vile vile alikuwa na dini hiyo moja ya Uislamu. Endelea.
na Isa
Na pia vile vile Jezi au Jesus au Yesu au Isa, basi naye alikuwa na dini hiyo moja ya Uislamu. Endelea.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Wala Mungu aliwashauri manabii akiwaambia, jamani, msimamishe dini wala msifarakiane kwa ajili ya dini. Yaani haingewezekana Muhammad akuje na Uislamu, Musa akuje na Uyahudi, Yesu aje na Ukristo, mwingine aje na Ukorino, mwingine aje na Mungu aliwashauri manabii wote wawe katika dini moja. Tunaweza kukagua nabii baada mwingine, tuangalie. Tunaanza na Ibrahimu baba yetu wa imani, na Yakobo pia vile vile tutamwangalia. Qur'ani sura ya 2 aya 136. Mungu anasemaje? Nichukua baruani hapo, vuta baruani. Leo vinabadilishwa kubadilishwa.
Halo. Haya, baruani nishamvuta.
Hapo hapo kwenye Qur'ani sura ya 2 aya 136.
Haya, namtafuta sura ya pili aya ya 136. Haya, nipo karibu kabisa mwalimu. 2:136.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Sura ya pili aya 136. Nimefika baba.
Ehe.
Inasema, semeni nyinyi tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Anza 30 hapo, 31.
Nianze 30.
Ehe.
Napiga 32.
32 sadakta. Ehe.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe.
Ndiyo. Na Ibrahimu akawahusia wanawe.
Yaani faida kabisa mwalimu. Tuanzie na 30.
Ndio hapo hapo nilikuwa nikitaka.
Aha.
Ndiyo.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa yeye anayeitia nafsi yake katika upumbavu.
Ehe. Katika nini? Ehe.
Na kwa yakini sisi tulimteua yeye Ibrahimu katika dunia, na hakika yeye Ibrahimu katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndiyo. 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 Endelea.
Na Mola wake mlezi alipomwambia Ibrahimu silimu,
Ehe. Ndiyo. Ibrahimu silimu. Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahimu, na kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomchagua Ibrahimu, na Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu silimu, yaani Ibrahimu kuwa Muislamu. Ibrahimu akasemaje?
yani nyenyekea.
Nyenyekea.
Alinena Ibrahimu, nimesilimu,
Ehe. Mimi ni Muislamu, nimesilimu.
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Yaani silimu maana yake nyenyekea, maana yake silimu nyenyekea. Kwa hivyo unapojinyenyekeza maana yake umesilimu. Kwa hivyo Mungu anamwambia Ibrahimu nyenyekea, isilimu, yani kuwa Muislamu Ibrahimu. Ibrahimu akasema tayari mimi nishanyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote. Endelea hapo hapo na baruani.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe Na pia Yakubu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii, basi msife nanyi mmekuwa Waislamu.
Ndiyo. Enyi wanangu, ndiyo ila tulia. Ibrahim pamoja na Yakobo. Ibrahim akamzaa Isaka, Ibrahim akamzaa Ismail na Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa makabila 12 ya Wayahudi. Lakini tunaambiwa Yakobo pamoja na Ibrahimu walitoa usia kwa wanawe wakiwaambia, enyi wanangu, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, yani Mwenyezi Mungu amekuchagulieni Uislamu, nanyi msife, fala tamutunna ila wa antum muslimun, yani msife ila nanyi mmekuwa Waislamu. Hasa huyo ni Ibrahimu, huyu ni pia vile vile ni Yakobo, wanahusia wanawe, anasema enyi wanangu, hakika msife ila nanyi mmekuwa Waislamu. Na ndiposa pia vile vile Musa alikuwa dini gani Musa? Qur'ani 10:94 nadhani kama sijakosea, 10:94.
Naam, Suratul Yunus aya 94, 10:94 Quran.
So, Kwa hivyo leo natoa challenge katika uwanja huu mapema kabisa, kama atakuwa Right Reverend Askofu, Padri, Shemanzi, Papa, mtu yoyote atanipatia andiko Musa alikuwa Mkristo, Ibrahimu alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Mkristo. Leo hakuna kazi ngumu, leo mnanibatiza tu moja kwa moja. Teremka.
Ndipo penyewe inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, ikiwa nyinyi, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, endelea,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kama nyinyi ni Waislamu kweli. Yaani mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni Waislamu kweli. Kwa hivyo Musa anaambia watu wake wamtegemee Mungu kama kweli wao ni Waislamu kweli. Kumbe watu wa Musa nao walikuwa ni Waislamu, nao wakamtegemea Mungu. Naye Nuhu ilikuwa vipi hapo katika 71 Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa hivyo tunapata kuona kwamba Uislamu ndio utakaotawala dunia. Wakati wa Ottoman Empire Uislamu ulikuwa umetawala three quarter, yani sijui tunasema thuluthi tatu yani, ama yani ilikuwa bado kidogo ulimwengu mzima. Na ndio unaona maswahaba walifanya kazi kubwa, jitihada kubwa kueneza Uislamu. Uislamu ukafika sehemu hizo, walitembea na miguu, walitembea na punda, wengine walitembea na farasi, wengine wakatembea na ngamia, mpaka ngamia wakafia njiani kwa ajili ya kutufikisha sisi Uislamu. Leo sisi tumepata Uislamu katika njia nyepesi, ndio Uislamu tunaichezea, tunaiona kama ni kitambara tu ambacho kwamba hakina muhimu wote, wakati maswahaba walitoa nafsi zao na mali zao, leo Uislamu ukaweza kutufikia sisi. Leo tumerithi Uislamu pengine kwa babu mababu zetu, ndio ukimwona mtu amesilimu na huyu bwana huyu ataniambia nini huyu mgeni katika dini? Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba atawaleta watu katika Uislamu watakaompenda yeye na watakaopenda mtume na watakuwa wakali kwa makafiri, watakuwa wacheki na makafiri. Ndio Mungu anasema watu waliosilimu ni watu Mwenyezi Mungu amewapa daraja ya juu kabisa. Hata maswahaba wenyewe hawakuzaliwa katika Uislamu, kina Abubakar, kina Omar, watu walisilimu wakiwa watu wazima kabisa. Mungu anasemaje?
Sura ya 71 aya ya 25
Inasemaje?
inasema, na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu,
Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri. Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa watoto waovu wenye kufuru kama wao.
ndiyo ndiyo, maliza, ila maliza,
Mola wangu, nighufurie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa Muislamu.
ndiyo, ndiyo, ni nini? Ala, kumbe Nuhu pia vile vile naye anasema ya kwamba kila atakayeingia nyumbani kwake hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Kwa hivyo Nuhu pia vile vile alikuwa ni Muislamu na kaumu yake walikuwa ni baadhi ya kaumu yake walikubali wakawa ni Waislamu, ndio pale wale walioingia katika safina. Kwa hivyo je, tumuulize Yesu, Yesu ulikuwa Muislamu? Leo natoa aya katika Qur'ani, natoa aya katika Qur'ani, Yesu alikuwa Muislamu. Na wewe nipe aya katika Biblia tu, Yesu alikuwa Mkristo. Baba, Qur'ani sura ya 3 aya 52.
Naam.
Vuta, chukua hapo nani? Hapo hapo.
3:52.
Inasemaje? 3:52. Alafu mapema kabisa. Sitaki watu kuja kuangania meza dakika za mwisho mwisho.
Kama wapo waje mapema kabisa. 3 nipo penyewe 50 na ngapi?
54 52.
52, hebu anzia hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu, ni Waislamu.
Ndiyo. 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 Nashuhudia kwamba sisi ati sisi ni kina nani? Ala. Yesu anauliza wanafunzi wake, anataka wasaidizi wa kwenda kutangaza mambo ya Mungu. Yesu, wanafunzi wanasema hakika sisi ni Waislamu, na tuhesabu pamoja na kina nani? Na Waislamu. Ndiposa mama yake alikuwa anaabudu katika nyumba inaitwaje? Qur'ani 19 aya 19. Qur'ani 19 aya yake ya 19 inasemaje?
19:19 Suratul Maryam inasema bismillahir rahmanir rahim, nipo penyewe inasema,
Hebu kabla hujasoma hiyo aya tu, hebu tupate kuona ishara Waislamu, mkono juu. Kama wewe Muislamu nyosha mkono wako inshallah. Allah barik. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Najua leo Wakristo wote imetenda. Kama wewe ni Mkristo nyosha mkono wako na Mungu atakubariki. Kama wewe Mkristo nyosha mkono wako. Dada ujambo, ubarikiwe. Asante. Naona Mkristo dada yetu peke yake yuko pale. Sijui nimsalimie kidogo. Hapa hapa tu. Dada ujambo?
Jambo, sijui wewe.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mimi nimefunga, niko kwenye saumu. Na wewe je?
Mimi nilifunga jana.
Oh, ulifunga jana, leo mbona umeruka leo? Na siku 30 kamili.
Huwa nafunga Alhamisi peke yake.
Alhamisi. Asante. Sasa dada, mimi naitwa Abubakar, ni mwalimu wa Kiislamu. Sijui unaitwa nani?
Susan.
Oh, Susan. Sijui kama dada Susan pengine unaweza kuwa na swali yote kutuuliza, sisi tunapenda kuuliza maswali na pia vile vile tunakaribisha watu katika Uislamu. Ningependa pengine na wewe pia uwe Muislamu kama sisi, ingekuwa vizuri. Alafu mimi mwenyewe ndo buibui hapa, kuna wasiwasi.
Ala! Mbona kwanza unitafutie kwanza mume Muislamu alafu nivae buibui, Muslimu.
niko hapa, niko hapa, nataka kuongeza, nataka kuongeza,
Oh, sasa usipate shida. Yaani usipate shida hapa. Yaani hapa Mwembe yupo kijana wa Kiluya mwenye nguvu za kusema sawa.
nataka kuongeza kabisa.
Unaona eh? Sasa dada anasema basi, alafu basi kwa maana Mwembe ishapatikana.
Imekuwa neema.
Basi sasa unaona kijana yule mzuri.
Nitaslimu, nitavaa buibui, nitampikia.
Mashallah.
Unajua kupika mahamri hivi?
Najua kupika mahamri, najua kupika biriani, najua kupika pilau.
Yaani hata kama hajui mimi nitamfundisha.
Sasa nasemaje? Mimi nasema hivi Mwembe, hapa sasa kutakuwa na kompe. Kama ndio kupiga biriani na mimi napenda biriani itakuwaje?
Wewe una
Mtu Mwembe mimi nakuozesha nikaa hapa hapa uwanjani.
yaani mara hiyo hiyo. Hatari sana.
Hapo hapo ustadhi. Hebu tuone Wakristo wangapi mkono juu. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Wako wapi? Dada yetu peke yake. Hebu Waislamu mkono juu tena Waislamu. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo. Wakristo. Wakristo mkono juu. Sasa Mawembe nadhani mambo yashatengeneza alhamdulillah. Mambo kana mke mmoja hiyo hatari.
Hatari sana.
Hebu Kisii namna gani? Hebu kuja hapo usikimbie kila siku oh Abubakar ndio kuuliza maswali. Sasa meze kwa pale Joshua nani? Meze kwa pale. Hebu tumesema Wakristo wangapi mkono juu? Ndugu yangu habari gani? Ubarikiwe. Songea tu sina wasiwasi na mimi. Najua hata mimi unaitwa Peter ama unapita? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Gitonga.
Gitonga, ohoro waku.
Mwega biũ.
Gotire na orwe.
Sema antu.
Oh, gotire manto. Oh, wewe ni mtu kutoka kule sehemu za Meru. Asante. Pale Maua tuko na msikiti mkubwa pale juu ya mlima. Nilikuwa pale Maua pale kuna Wasomali wazuri wanafanya biashara fulani hivi. Sasa pia vile vile pale Ngovo tuna msikiti, pale Chuka tuna msikiti, pale Makutano Junction tuna msikiti, si ni kweli? Sasa mimi nataka nikupe zawadi uende nao kule. Si ni sawa? Asante. Mawembe, hebu mchukue kidogo nimpe zawadi alafu sikukaa chini, utasimama pale pale tu.
Naam. Njoo uchukue zawadi.
Simama tu uchukue zawadi yako uondoke.
Ama utaichukulia huko?
Wacha. Utachukulia wapi? Sasa hapa hapa. Ndio umesema unaitwa nani?
Tonga.
Gitonga. Sasa hebu sikia Yesu anasema ni 3:11 Luka, zawadi kwa Gitonga. Yaani wacha kukimbia, nimesema meze kwa pale haraka. Meze kwa pale. Unaona nyinyi Sabato mnakuwa woga.
Wanangoja mida ishazama ndo wanakuja. 3:11 Luka inasema.
Inasemaje?
3:11 Luka. Sikiza vizuri Gitonga, inasema.
Hata simame tu keti.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akajibu akiwaambia, Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Hata sijasikia mimi.
So, nataka uone sasa, angalia pale na nenda simama tu uangalie alafu uende zako.
Ndio maana tukakwambia uje huku ukakataa.
Sinafikiri zawadi ni kitu mimi chomo.
Sasa ndio hiyo zawadi kanzu, kwani zawadi ni kanzu ni nini?
Kanzu, nafikiri kanzu ni hizi.
Aha, na mimi ninao ngapi? Ninayo ngapi?
Uko na mbili ama?
Na hebu rudia tena, Yesu anasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, sikiza vizuri Gitonga.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndiyo. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Kama kanzu.
Wewe unayo?
Mimi sina.
Kwa hivyo mimi nina mbili, nikupe ngapi? Leta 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 kanzu yangu.
Hapana, wacha nione kadi mbili.
Sasa nakwambia mwenye kanzu, mimi siwezi vaa kanzu mbili. Hata Yesu alikuwa na akili, anajua mtu hawezi kuvaa kanzu mbili.
Si anasema mwenyewe kuna mbili.
Mtu anavaa moja, nyingine anabeba kwenye mkoba.
Ili ikichafuka ana nini hiyo nyingine.
Hapana, wewe. Inua, inua nione kadi mbili.
Sasa ngoja kidogo. Nasema hivi, mtu hawezi kuvaa nguo mbili, kanzu mbili.
Hapana, wewe unasema mwenye ako na kanzu mbili.
Sawa eh? Sasa tulia, nina kanzu moja nimevaa na nyingine nimebeba.
Inua nione kadi mbili. Alafu hauna mbili.
Sasa tulia. Basi unaona kidogo una bidii. Haya, nenda tu bosi, unaona kidogo wajua watu wabishi. Hebu tumesema Wakristo, Waislamu wangapi mkono juu? Asante. Wakristo wangapi? Wakristo. Asante ndugu yangu. Hujambo? Salamu tu. Kwani unaniogopa? Na dada amenisalimia bana. Wanaume hafai kuwa oga. Sheikh, wachaneni na huyo bana. Ndio ndugu yangu, unaitwa nani? Tanui.
Eh.
Ah, yamone. Ngorongale.
Ya Kiswahili.
Oh, Swahili. Yaani Tanui msalimie yule kijana yule pale.
Njoo huku Tanui. Tanui amesikia lugha akashangaa vipi tena. Karibu sana bwana Tanui.
Unasemaje?
Karibu.
Haya, nenda huko.
Gitonga si alikuwa na haraka, mbona bado yupo?
Keti kidogo nikupe zawadi dakika moja.
Karibu.
Wewe toka kwa gari. Dada alafu rudi, usiondoke kabisa, bado na zawadi yako. Mpe huyo.
Haya, nimpe Tanui eh?
Tanui.
Haya.
Mpe Tanui. Tanui.
Mimi niko fiti.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Ndiyo, mimi Tanui, mimi ni Muislamu.
Mhm.
Nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahim.
Mhm.
Napenda hawa manabii wote. Na wewe je?
Hata mimi pia nampenda Yesu. Namjua Yesu.
Ndiyo.
Lakini kuna swali moja nakuuliza, swali tu kidogo peke yake.
Wewe uliza swali.
Nikuulize swali. Mbona Waislamu hawasemagi kuna Yesu? Kuna wengine wanasema kuna Yesu na wengine wanasema kuna Yesu. Yaani naam.
Hakuna Muislamu duniani anaweza kusema Yesu hayupo.
Eh. Eh.
Kwa maana Yesu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Isa.
Eh. Isa.
Waswahili wanamuita Yesu, Wazungu wanamuita Jesus.
Tofauti ni gani?
Hakuna tofauti yoyote, ni malugha, ni Kiswahili tu. Japokuwa kidogo kuna Yesu wa Biblia ndio tofauti na Yesu yule tunamzungumzia katika Qur'an, japokuwa ni mmoja. Kwa maana Yesu wa Biblia ni mwana wa Mungu.
Mm. Mhm. Ni mwana wa Mungu.
Si mnasema hivyo?
Hamna shida, Yesu ni mwana wa Mungu, mimi sikatai. Lakini Uislamu wako na wale wengine tofauti. Kuna wengine wanasemaga hawatambui Yesu.
Sasa hebu sikia mpe huyo.
Eh?
Kwanza Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ndio hivyo?
Ndio.
Hebu mpatie huyo Qur'ani 19:16.
19:16. Inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu.
Ndio. Mpe. Mariamu ni mama yake nani?
Mariamu.
Ni mama ya nani?
Mariamu. Hapo sijui.
Mariam, mama ya Yesu anaitwaje?
Mariamu.
Mama ya Yesu anaitwa nani?
Ah. Sasa hiyo ni swali ya kuuliza sasa hiyo, hata kama ni wewe mtu wangu wewe.
Sasa si nimekuuliza unamjua Mariamu?
Mariamu ni mama wa Yesu.
Si ndio nimekuuliza mama Yesu ni nani?
Eh? Mama ya Yesu.
Si ni Mariamu? Hiyo ndio swali ngumu. Mpatie mic, chukua mic sasa. Nakuja. Mpe mic. Adogo, usikasirike kasirike, sio mtu mwanaume au mtu ukasirika kasirika kama mwanamke. Yaani wewe unafaa kuwa free hapo. Ukiuliza swali, unajua nilikuuliza mama Yesu ni nani, ukaniambia hujui. Sasa mimi nikakwambia, nikakutolea sura inasema Mariamu. Tukaniambia mama yake Yesu. Sasa unaona umeenda vizuri. Unaona? Hebu mpatie amalize.
Namtaje Mariamu kitabuni humu Alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndio. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Tukampelekea muisha sheria yetu, yani Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Maliza.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka nenda zako.
Basi endelea.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ili mpatie. Unamwona huyo malaika anaitwa Angel Gabriel ama Jibril, anamwambia Mariamu, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo Mariamu alipata mimba pasina kuguswa na mwanaume yote katika Qur'ani. Ni sawa ama si sawa ndugu yangu?
Ni sawa.
Unaona eh? Asante. Una swali lingine?
Hamna.
Hauna swali?
Hamna.
Hauna swali. Sasa mimi ningependa nikukaribishie kijana akuulize maswali mawili matatu hivi kidogo, mjadiliane naye kidogo hivi, alafu mimi nitarudi baadaye. Ustadh Mawembe, Ustadh Muhammad Mawembe. Hapa tuna walimu wengi pia, kuna Ustadh Omar pia naye apate swali. Haya, Ali Bilal.
Ali Bilal, karibu. Tafadhali.
Naam.
Njoo nikupokeze mikoba.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe Tanui kipaza sauti. Tanui, hujambo?
Eh. Ajabu sana.
Naam.
Aha.
Mimi ningependa nikuambie tu jambo moja.
Niambie.
Hebu mpe msomaji hicho kipaza sauti. Ali 48:29 Quran.
Naam. 48:29 Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hebu mpe Tanui kipaza sauti. Tanui, umesikia hilo andiko?
Oya. Sikia.
Linasema kwamba Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wewe unakubaliana nao maneno? Naam?
Yesu ni mtoto wa Maria.
Sawa, Yesu ni mtoto wa Maria. Hiyo tushamaliza.
Aha.
Na kuonyesha hii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unakubaliana naye?
Muhammad. Hapo noma.
Hapo noma.
Yeah.
Wewe unakubaliana na ile ya Yesu kuwa ni mtoto wa nani?
Wa Maria na mtoto wa Roho Mtakatifu.
Oh, ni mtoto wa Maria ambaye ni mama na Roho Mtakatifu ambaye ni baba. Si ndio maana yake?
Si ndio?
Ah, hiyo mimi hata sina shida nayo.
Yeah.
Maana hata wewe unaitwa Tanui.
Si ndio?
Uko na wazazi wako.
Yeah.
Sasa mimi wazazi wako mimi hawanihusu, maana yake wale ni wako na mimi nina wazazi wangu.
Hamna shida.
Sasa lakini nimekuonyesha kwenye utume hapo kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad. Wewe unamjua?
Muhammad. Sasa Muhammad. Muhammad.
Wewe unamjua?
Simuelewi vizuri lakini nyinyi mnakataa Yesu mnajishikanisha na Muhammad.
Sisi hatujai mkataa Yesu hata dakika moja. Sisi jambo ambalo tuko nalo ambalo tunapitana na Wakristo ni jambo moja tu.
Abo
Wakristo wanasema Yesu ni Mungu.
Yesu kabla umfikie Mungu lazima upitie kwa Yesu.
Kwa hivyo wale wanaosema Yesu ni Mungu ni waongo.
Eh?
Wale wanaosema Yesu ni Mungu ni waongo.
Si waongo.
Sasa wewe umesema kabla
Mimi nimekuambia hivi, kabla ufikie Mungu kwa Yesu, huwezi muona Mungu kabla hujamuona Yesu.
unapitia kwa nani? Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Eh?
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Hiyo sisi hatukatai, lakini tunasema wale wanaosema Yesu ndio huyo Mungu, hao ndio sisi tunasema waongo.
Hao ni waongo.
Hao ni waongo. Wale wanaosema Yesu ni Mungu hao ni waongo. Jambo la pili ni hili, mpe huyo. 15:24 Mathayo.
15 15:24 kitabu cha Mathayo,
Ama kabla hujasoma hiyo nisomee Matendo 5:31.
kitabu cha Matendo ya Mitume
5:31.
5:31.
Alicheza haraka maanake Omar Andanja ananiambia hapo nipe kipaza sauti nimalize mchezo.
5:31.
Anasema jezi zinaweza zika expire mkaenda season nyingine kumbe hajavaa.
Soma.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mtu huyo, yani huyo mtu anayekusudiwa hapo ni Yesu. Biblia inasema Mungu amemtukuza Bwana Yesu kwa mkono wake wa kuume. Maliza.
awe mkuu
Ili Bwana Yesu awe ni mkuu
na Mwokozi,
na awe mwokozi. Mpe maiki kwanza. Unakubaliana nao maneno ya kwamba Mungu amemtukuza Bwana Yesu kwa mkono wake wa kuume ili Yesu awe ni mkuu na awe nani?
Iko sawa. Mwokozi.
Awe mwokozi. Kweli si kweli?
Kweli.
Mpe huyo amalize.
mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Na nini? Pema hii. Ili Bwana Yesu awape Waisraeli toba na nini?
Siongee. Iko sawa?
Iko sawa ya kwamba Yesu ametukuzwa na Mungu awe ni mkuu, awape Waisraeli toba na msamaha wa nini?
Dhambi.
Kwa hivyo Yesu amekuja ili kuwakomboa wana wa Israeli. Sawa si sawa?
Sawa.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mkristo.
Naosema Biblia haijataja Wakristo na Biblia haitambui kama kuna mtu anaitwa Mkristo. Wakristo ni jina ambalo watu wamejibunia tu kwa kilabu wakaanza kujiita Wakristo, lakini Biblia haitambui kama kuna watu wanaitwa Wakristo. Na kama kuna mchungaji anasema akalie meza uchambuzi.
Hamna shida, lakini niko na swali moja labda nikuulize sasa.
Hapo bado hatujamaliza. Hapo hapo Yesu ametukuzwa na Mungu awe ni mkuu na mwokozi, kweli si kweli?
Ni kweli?
Awape Waisraeli toba na msamaha wa nini?
Dhambi.
Kwa maana Yesu amekuja kuwakomboa kina nani?
Sisi. Ni sisi.
Aliyerudia labda hakusikia vizuri.
Hebu
Alafu wewe unaitwa Arab Kogo, yeye anaitwa Arab Tanui, nyote watu wa nyumbani. Hapo mbona muelewani?
Ahlul Bait.
Soma andiko.
Huyu ni Ahlul Bait.
Huyo ni Ahlul Bait eh? Haya, soma.
Yes. Inasema hivi, mtu huyo,
Mtu huyo ambaye ni Yesu.
yani kichocho kwa kinyumbani sasa. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu ndiye amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe ni mkuu
awe mkuu na Mwokozi,
na awe mwokozi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Yaani hapo awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Hakuna Waluya wala Wakalenjini wala Wapokoti wala Wajaluo wala Wakenya, ni Waisraeli ndio Bwana Yesu amekuja kuwakomboa. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa wewe ukisema kwamba Yesu anakuhusu wakati wa ukombozi wa Bwana Yesu na wana wa Israeli, huoni ya kwamba utakuwa unadandia gari linaloelekea kule ambako huendi?
Swali yangu ni moja peke yake. Swali kitu kaswali kadogo. Wewe unataka kuna Yesu? Unataka kuna Yesu wewe?
Mimi najua kuna Yesu.
Eh. Unamkubali wewe? Unamkubali wewe?
Namkubali sana kwa kuwa ni mwokozi wa wana wa Israeli, sio mwokozi wangu, kwa Waisraeli peke yake.
Waisraeli.
Kama vile ukiniuliza unajua kwamba kuna Mama Samia, nakwambia ndio najua. Unamkubali? Namkubali, rais wa Tanzania, lakini rais wangu Kenya ni Ruto. Kwa hivyo mimi namkubali Bwana Yesu kuwa amekuja kuwakomboa wana wa Israeli peke yao, peke yao.
Hamna. Hamna Waisraeli. Hamna shida, lakini nikwambie, ambia Waislamu hivi, mko tofauti sana manake ukiingia kule Nairobi, uende Mombasa, unapata wanasemaje? Hawajui Yesu.
Wewe ulikutana na walevi, hujakutana na Waislamu. Waislamu wanajua Yesu.
Hamjui.
Mpe huyo maiki. Ali, si huyo tunayemzungumzia hapa tukisema amekuja kuwakomboa Israeli ni nani?
Naam, Yesu.
Wewe ni Muislamu au wewe ni si Muislamu?
Mimi tena Muislamu.
Sasa wewe utasemaje wajina Muislamu yeye anakuambia anajua? Sasa wewe utasema kwa niaba ya Waislamu? Huo ni msiba. Waislamu dunia mzima wanatambua kwamba yule aliozaliwa na Mariamu ni mwokozi na kaja kuwakomboa wana wa Israeli peke yao. Yaani ukipata mtu mwingine ambaye si Mwisraeli anamfuata Bwana Yesu, huyo ni mtu ambaye amedandia gari ambalo linaelekea kule ajui. Ndio maana sisi Waislamu tuko sasa na mwokozi wa ulimwengu mzima. Huyo mwokozi wa ulimwengu mzima ni nani? Sura ya 5, sura ya 7 aya 158.
758 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Waislamu dunia mzima wanatambua. Wewe labda wale ulikutana nao, ulikutana na walevi kwa kilabu. Hakuna Muislamu anakuambia ajui Yesu, wanamjua, lakini wanamjua ni mtume wa wana wa Israeli peke yao, na wanamwamini kabisa katumwa kuwakomboa wana wa Israeli.
Tena wanamwamini. Sema, Ewe Nabii Muhammad,
Sasa sikiza yule ambaye amekuja kuukomboa ulimwengu mzima. Omar, unaanza kupasha nini misuli haraka haraka. Sema ewe Nabii Muhammad.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Ndio. Hebu mpe maiki kwanza kidogo. Tanui.
Yeah.
Wewe ni mtu?
Mimi ni mtu.
Kwa hiyo asome.
Haya, kumbe ni mtu. Nasema sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sallallahu alaihi wasallam. Enyi watu, akiwemo Tanui, maana amesema yeye ni mtu.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Kwa hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa watu wote. Sasa wewe kama ni mtu, ili upate kuokoka na moto wa Jahannam, ni umkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema ama ukimng'ang'ania Bwana Yesu, Bwana Yesu amesema a tena Yesu anasema kwa kinywa chake 15:24 pale tulipoachia.
Haya, kitabu cha Mathayo
24 Inasemaje?
15:24 inasema hivi. Tanui inasema hivi.
Alafu wewe Bashiri umekaa sana bila kutoa sadaka. Hebu toa Qur'an ni tafsiri ya Kiingereza uweke pale.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema, nadhani ashaweka mbali. Ukiona hivyo ameweka mbali.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu mwenyewe anasema hakutumwa isipokuwa kwa wale waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu kwa kinywa chake anakiri utume wake ni kwa wana wa Israeli, na Muhammad vile vile naye anasema utume wake ni kwa watu wote. Wewe kama Tanui ambaye si Mwisraeli na umesema wewe ni mtu, uamuzi ni wako, unafuata nani?
Yesu Kristo Nazareti.
Ambaye katumwa kwa kina nani?
Mwenye Yesu Kristo wa Nazareti.
Huyo huyo Yesu wa Nazareti katumwa kwa kina nani?
Yeah. Kwa Israeli.
Ambapo
Mimi ni Mwisraeli.
wewe ni Mwisraeli. Huyo ni Mwisraeli. Ndio pale ilikuwa nina wasiwasi. Maana hii jina Tanui kweli nishaona katika majina ya watu hawana Israeli. Yaani hapa alipo huyo anakaa na passport, si raia wa Kenya. Kweli kabisa. Anzia 21 hapo hapo Mathayo. Lazima tutamtoa tu. Yaani ukijificha katika
Haya, la sivyo migration utuambie.
ama tuambie watu wa immigration kuna raia wenu huku hivi alafu amejibleach.
15:21 asema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Safi.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema,
Huyo alikuwa sasa si Mwisraeli, alikuwa tu yule anakaa kule boda. Mwanamke Mkananao wa mipaka ile akaanza kumpazia Yesu sauti akisema, akisemaje?
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Yule mwanamke anasema ni rehemu Bwana, mwana wa Daudi. Safi.
binti yangu amepagawa
Binti yangu amepandisha, amepagawa.
sana na pepo.
Ndio.
Wala yeye hakumjibu, wala Yesu hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno, akaona huyu anapiga kelele. Maliza.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Wakisemaje? Mwache. Safi. Wakono mama amezidisha kelele, wewe ni rehemu mwana wa Daudi, ni rehemu mwana wa Daudi. Anasema niambie mama aende zake. Maliza.
Haya, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, ila Yesu pale pale akajibu akasema, Bwana, mimi sikutumwa isipokuwa utume wangu mahususi kwa ajili ya wana wa Israeli. Teremka chini.
Naye akaja akamsujudia.
Yule mwanamke naye hakukata tamaa, akaja akamsujudia. Safi.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema,
Yesu pale pale akajibu akasema,
si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
ndio. Ndio. Pemai. Yule mwanamke alipokuwa anasisitiza ili Bwana Yesu aweze kumsaidia, Yesu akasema si vema kuchukua chakula cha watoto na kutupia nini?
Mbwa.
Kwa maana hiyo kuna watoto ambao ni wana wa Israeli ambao Bwana Yesu amewaita kwa jina la kondoo, sawa?
Sawa.
Na kuna wale wasiokuwa wa Israeli ambao Bwana Yesu amewaita kwa jina la nini?
Mbwa.
Wewe sasa uko katika pote gani? Wewe ni kondoo ama mbwa? Sheikh Omari.
Haya.